Daddy, mbona hujafunga mlango wakati uko faragha na mama? Na wewe mwanamke, hata kama ni malaya mzoefu kiasi gani, haimaanishi ushindwe kumkumbusha daddy kufunga mlango kabla ya tendo.
Katoto, ni tabia gani ambayo unaonyesha mbele ya mama yako?
Mama yangu mimi hawezi kutembea na mume wa rafiki yake, alafu kwenye kitanda cha mwanamke mwenzie. Tena sitaki kumfananisha mama yangu na vitu vya ajabu kama hivyo.
Una sana mzee. Tu tukosake utajiri.
Kumbe uko serious ndugu yangu.
Nawezaje kutania kuonyesha mkwanja Kembo? Tu tukapambane. Pesa inahitaji nguvu zetu kaka.
Sasa tunaanzia wapi? Na tunaanzaje anzaje? Si unajua tujue kufahamu mchongo usiku kabisa. Hii ndio mara ya kwanza.
Hebu acha uoga mzee. Weka vae chapo. Alafu beba vitu nilivyokuambia. Mimi ndo najua amani zote.
Basi baridi.
Chapo sasa.
I'm sorry. Katoto ni mwanao. Hivyo chochote anachokifanya naomba kibebe kama mzazi. Tafadhali.
Hivi unakumbuka kuna siku nimekuja hapa nikakwambia kwamba Katoto alinimwagia mimi maji machafu. Ukakaa kimya. Hukufanya chochote kile. Leo ananitusi mbele yako, bado unamtazama tu. Hufanyi chochote. Kweli? Hivi ndivyo tutakavyoishi? Si ndio?
Hapana baby, usijali. Mimi nitarekebisha kama baba. Na nitalifanyia kazi hilo. Na I promise haitojirudia tena baby. Tuendelee kula raha zetu tafadhali.
Unani promise kweli haitajirudia?
Yeah, I promise. Haitojirudia tena. Come.
Sorry Dad. Najua kwamba nakukatisha sana stari zako. Ila hii ni kinga. Najua itakusaidia sana. Ni kwa sababu huyu mwanamke unaye yuko ndani hana historia nzuri katika maisha yake. Kwa hiyo changa vizuri karata zako.
Wewe Katoto, endelea kufahamu mimi ni baba yako. Hivyo naomba uniheshimu kama mzazi wako. Usinilazimishe nifanye maamuzi ambayo yatakuwa ubaya sana upande wako. Tafadhali. Sitaki uniletee upumbavu. Mpuzi mmoja wewe. Baby, si nimekwambia yote hatajirudia tena baby. Mbona kasirika?
Nisikize Sebo. Nimesikia kila kitu alichokizungumza mtoto wako. Sasa siku nyingine utakapotaka mimi nije ndani ya nyumba yako, hakikisha kwanza umemfukuza mtoto wako. Tunaelewana vizuri? Tofauti na hapo, mimi sitakuja tena humu ndani.
Risha yuko hapa. Kwani alikwambia anaishi hapa?
Hapana. Ila aliniambia tutakutana hapa asubuhi. Na tulipanga tukutane hapa kwenu. Namba zaidi hata namba yake ya simu pia haipatikani.
Kwani uko na shida gani naye? Labda anaweza solve.
Kuna mzigo tulichukua sehemu na tulipanga tugawane asubuhi hii, maana kwa usiku singewezekana. Na eneo la kukutania ilikuwa ni hapa.
Oh. Pole. Akikuja nitamwambia. Usikuwe na pressure.
Sawa.
Bila shaka alikuwa anauliza mimi.
Ndio maana nimemwambia huko. Kwani anakutafutia nini?
Jana usiku tulienda kuiba. Tukafanikiwa kuchukua pesa. Sasa kutokana na mazingira kuwa magumu, nikaona niondoke nazo zote. Na tukakubaliana tukutane pale tugawane.
Ni pesa kiasi gani? Mwanaume hufai kuogopa lawama ikifika kwa doo. Sikiza nikwambie, hii ni jasho yako. Usiogope kutumia mtu vibaya ati juu mlifanya biz pamoja. Sawa, usimhurumie.
Lakini na ametumia jasho lake pia. Sidhani kama nitajisikia vizuri kama nikimdhulumu. Na naweza nikampoteza pia.
Sifa ya mwanaume ni kuwa jasiri na ukuwe na roho ngumu. Hao watu wote wanaendesha gari huku kwa barabara, sio wote wako na do. Kuna wengine wameiba, kuna wengine wameua na kuna wengine wametumiana vibaya. So usiogope, niko hapa.
Okay.
Katoto haka, katoto kale, katoto kana mamlaka, katoto yule, familia inahuzunika sana. Liza nalia na Kevo anacheka sana. Familia inahuzunika sana. Liza nalia na Kevo anacheka sana. Matatizo mengi yapo kila kona, hayapungui yanaongezeka sana. Watu wanalia kucheka kidogo sana.
Dadi, mbona umeniumiza na shuka lako? Kwani usingeniamsha tu kwa mikono yako mwenyewe?
Katoto pole sana, katoto usilie bana, katoto pole sana, katoto usilie bana. Unavolia machozi yanaanguka chini, na yafukia kupunguza huzuni uzoni. Yeah.
Binti yangu Maya, bila shaka jana umezungumza na mwanao Katoto. Mmezungumza maneno mazuri sana, maneno yenye hekima na maneno yenye furaha.
Ndiyo, nilimuelewa kwa sababu huwa ana maneno ya faraja na hekima kama za mtu mzima, kwa hiyo ilikuwa ni lazima nimuelewe.
Unajua Katoto ana ushawishi mkubwa sana kupita mimi hata na Sebo. Katoto ana nguvu ya ziada. Kwa hiyo binti yangu, umekubaliana kwamba utarudi kwa mume wako.
Kurudi? Yaani mimi nirudi kwa yule mbwa? Kwani baba nilikwambiaje?
Unanichanganya. Umesema umekaa na mtoto, mmezungumza vizuri, vitu vyenye hekima. Sasa hivi unajua unanichanganya.
Hatujaongea mimi kurudi kule. Na hata katoto anamjua baba yake. Na amenisisitiza nisirudi kwa sababu hata kitokee nini. Sasa ukiniambia mambo ya kurudi tena, hapana.
Hapa kuna kitu hakijakaa sawa na hakiko sawa. Lakini utu uzima nilokuwa nao nitajua vya kufanya.
Wewe katoto Melissa amekosa nini? Mbona Rivana na Clara hawapatani? Katoto haka, katoto kale.